Hello. Pastor, habari. Sasa mnasema kuna waifu wengine sio beautiful na wengine ni beautiful. Hivyo ndio unasema, ndio mnasema siku hizi eh? Kuna waifu wengine wasupu na wengine si wasupu. Sasa mnataka tufanye nini? Watu wote hawawezi wakafanana kabisa. Kwani ni mapacha? Kwani ni mapacha? Ati sasa wote wafanane, wote wafanane. Eh? Na hiyo ndio kitu inaendelea kuuma watu. Na ndio unakuta kanisa siku hizi zinakuwa ngumu. Wewe ukikuwa sura mbaya unajua huwezi kuwa hata huwezi maketiwa. Huwezi ukamaketiwa. Utakaa hiyo kanisa wewe ndio utaenda mwisho. Na kuna possibility hata ukose kuenda hata hiyo mwisho ikose kufika kwako. Hii story ya kushinda ukisema huyu ni beautiful, huyu si beautiful. Eh? Na wote wako kwa nyumba yako, wako kanisa yako. Eh? Unashinda ukisema huyu ni sura mbaya, huyu ni sura mzuri. Wewe sasa wewe utachagua washiriki. Eh? Kwa kila kitu inafaa basi sura nzuri. Hmm? Sasa wale wako na sura person mnataka waende wapi? Tufanye nini sasa? Tufanye nini sasa? Eh? Hii kitu lazima mchunguze hii maneno. Wewe pastor, kama unahubiri injili, hubiri injili ambayo iko kwa Biblia. Wacha kushinda ukimulika vitu zingine kama beauty. Beauty inaingilia wapi? Beauty inaingilia wapi? Na kama kuna beauty mahali inaingilia, wewe tuonyeshe Biblia mahali inasema. Na hata kama kuna beauty, beauty haikutambuliwa kwa mambo mingi. Haikutambuliwa, ni kitu kidogo sana, ilihusika mahali padogo sana. So hii story ya kushinda ukianza kusema sijui bibi ya fulani ni sura mbaya, wa fulani ni sura mzuri, kwani hajui ni kama alikuwa amefungwa macho nini? Wewe ujue testi yako sio testi ya kila mtu. Eh? Hata tukienda sokoni, nyanya zimepangwa hapo, kuna mwenye anataka zile mbichi, kuna mwenye anataka zimeiva, eh? Na kuna mwenye anataka hata zikiwa kwa shamba aende ya book, aende achuniwe siku yake. Sasa unatusumbua aje hapa kushinda ukisema sasa kuna mwenye ako beautiful? Ni taste, tunaenda na taste, mtu anachukua taste yake. Hii story ya kushinda ukisema mwingine ako na sura mbaya. Hmm? Utafanya hata wale watu wanaona kama bibi zao si wasupu, eh? Waogope hata kukuja kanisani. Na mtu akijishuku yeye si msupu anaogopa kukanyanga hiyo kanisa. Kwa vile sasa ni kama imekuwa sasa ni kitu inaendelea kuongelewa. Eh? Sasa nyinyi mapasta ama nyinyi wote watumishi mkichukua wale mabibi beautiful, mnaachia nani hao wengine? Eh? Nao beautiful wako beautiful kiasi gani? Eh? Hizi vitu lazima mkome. Ah, wacheni kushinda mkitusumbua. Mabibi wale ni agiri ni kina nani? Na watabakishiwa nani? Eh? Eh? Sasa mapasta ndio mchukue wale wasupu, mkishamaliza wasupu. Eh? Hao wengine mnaachia nani? Mnaachia washiriki ama mnaachia wale watu ambao wanakunywa pombe ambao wakanyangi kanisa? Eh? Nyinyi mchukue wale wazuri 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 mpaka mnawatangaza mnasema angalia wangu uone venye yako msupu. Usupu gani mnaongelea? Usupu gani? Usupu gani na labda huyu mtu halali? Eh? Smartness ni smartness ama beauty ni kuanzia ndani. Huyu mtu hakuna mahali anaumwa. Unaanza aje kusema bibi yangu ni msupu. Bibi yako ni msupu. Eh? Na halali usiku mzima ni tumbo inamuuma, ako flat tummy. Lakini anaumwa na tumbo the whole night. Na unaanza kusema hapa sijui nini nini. Wewe pastor lazima ukome. Pastor tumekumulika, tumekumulika. Wewe uko na bibi beautiful, hatukatai yako beautiful sana kuliko wote. Eh? Wewe hujaona watu beautiful? Hata hapa Kenya naweza sema hakuna mtu beautiful. Beautiful, beautiful wako. Eh? Ndio maana mpaka mzungu alichanganyikiwa akasema not yet born. Eh, nyinyi ndio umeshaona beautiful. Beautiful mgani? Mzungu ndiye alijaribu kufanya mpaka akaanza kufanya shows. Eh? Ndio atafute the beautiful one mpaka sisi tukachanganyikiwa. Tukienda hizi nini za kuchaguana the beautiful. Eh? Unakuta yule amechaguliwa, sisi hata tunachanganyikiwa sisi zote. Hatujui beautiful ni mgani. Sasa wewe usifikirie test yako ni test ya mtu mwingine. Wewe pastor, kanyangia hiyo story na uachane na hiyo story kabisa. Na ukuje clear kama sisi wale sura personal ututaki kwa church yako, sisi tuchomoke. Kama sisi hutakubali tuolewe kwa sababu hakuna mwanamume ataringa na sisi. Sisi tutachomoka tukuachie basi kanisa. Hii story ya kushinda ukisema sisi lazima tukue nini? Tukue washiriki wako na unaona sisi ni sura mbaya, unajua hatutawahi olewa kwa sababu umeshaongea. Sasa wanaume wa hiyo kanisa watakuwa wanaangalia sura. Watakuwa hata wataangalia tabia tena, ni sura. Sasa ni nini unatuambia hapa? Wewe hubiri injili ya ukweli. Umedumu ukihubiri injili ya ukweli. Mbona unataka kushikanisha na mambo ya kimwili? Mambo ya kimwili weka kando na nini? Wacha kutusumbua. Hii kanisa kama wale wako sura mbaya wajikate. Na wajue wanaongelewa. Mjikate haraka haraka.
Wewe ukienda ukijiangalia kwa kioo uone ufanani na Mrs. Pastor, wewe jua wewe ni sura personal na utoke na uchomoke. Na wewe ujikute sasa wewe sasa uko hey, wewe hebu acha tusiongee hii kitu sana. Hii kitu ni kama inauma sana. Washiriki, endeni kila mtu kwa kioo, ukiona ukaribii kufanana na bibi ya pastor, chomoka. Eh? Hii story ya kushinda mkisumbuana hapa hatutaki. Eh, mchomoke na mchomoke kabisa. Eh, wacha pastor abaki na beautiful ones. Eh, kama ni wale wako hapo kwa nini? Wale wako hapo praise and worship, hao ndio beautiful. Eh. Kosi sasa ni kama mnachagua watu. Hata praise and worship mnaangalia ni nani beautiful. Eh? Watu wa piano pia unaangalia kama mtu ni msafi ama ni msmart na ni handsome. Sasa hizi ni vitu gani qualification? Eh? Qualification? Hapana. Ah, sasa nyinyi mnaharibu. Eh? Mnaharibu. Mambo ni umbavu. Umbavu uko na sura gani? Eh? Adam alitolewa umbavu, umbavu uko na sura gani? Sura ni moja. Umbavu uko hivi straight. Bafu ni moja. Wacheni kushinda mkitusumbua. Hakuna sura ile unaanza kuchagua unasema ati uona ati mtu anaanza kusema bibi yake ni beautiful na hayuko beautiful. Wewe unataka kutuambia beauty inakuwaga wapi? Unajua bado tunaangalia iye beauty uliongelea, bado tunaangalia. Bado tunaangalia nani wewe pastor, tunaangalia ile beauty uliongelea hapo. Eh, tunataka kujua beauty gani ulikuwa unaongelea. Ni beauty ya ndani? Ni vizuri, explain. Explain. Eh, jaribu kuelezea zaidi. Inawezekana ulikuwa unaongea beauty kiroho. Lakini kama ni beauty kimwili, we still doubt. Hapo hapana. Tumekataa. Tumeruka. Ala, tumeruka na tumekataa. Na tumekataa wale beautiful kumfanyiwa market na wale sura personal kuwachwa kando. Eh, tumekataa na tumekataa. Ati kukiwa na wageni huyo mtu ambaye si beautiful hawezi peleka chakula high table. Na ndiye alipika. Anajua kupika akose kupeleka chakula kwa meza. Ah, stop. Kausheni, kanyangieni hii story na muachane na hiyo story. Si tumechoka na vitu hazina usaidizi. Eh. Asante.